Si ndio? Lakini Chira naye achange ways zake. Kama hahusiani na mtu asishinde akienda kufungua mdomo yake, ajifunze kunyamaza kwa shughuli ambayo haimuhusu. Yeah.
It should be a lesson to be learned. A lesson. Ameishi kufanyia watu hivyo lakini hawajakuwa wakimfanyia kitu. Akitoka huko tafadhali. Chira, our friend, change. We love you so much. Change.
Hello, what's up my people? It's your girl The Cool Kid aka watu wengi mazee, imekuwa long sana before nikuje kwa hii platform yetu ya YouTube. Anyway guys, aha. Make sure you subscribe, like, comment and share, and most importantly, please, I beg in the name of God that I serve, turn on the notification bell. So guys, with me here, amazing two content creators from Nakuru, and guys, on celebrity gossip, na sio gossip, sasa ni reality na ni ukweli. Tunataka tusikie maoni. So it's all about the trending news yenye inaendelea sahii ni about Brian Chira. You know, I'm Chira, Brian Chira. Na kama we si pesa, huwezi nipatia stress. He's a very good content creator, sisi hatujakata, but guys, tunataka kusikia opinions kutoka kwa our content creators from Nakuru. Unajua Chira anatoka Nakuru, is a content creator from Nakuru. So tunataka kusikia kutoka kwa watu wao wanasema aje kuhusiana na hiyo story, because guys, as you know, you know what Chira did. Mimi sijasema alifanya, but you know what he did. So these guys, you're gonna start with a brief introduction about yourself and then tuende straight to the point, okay? Hi.
Hi.
What's your name?
Tashi.
So kuna jina moja kama jina mboga. So ambia watu unaitwa nani?
Tashi wa nani?
Tashi. Naitwa Tashi in the platforms. Naitwa Tashi. And we work with Jeremy. Ndio huyo hapo. Yeah.
We? Anyway, mi sitaki hiyo yako. Mi nilikuwa nataka tu jina yako. Wewe tuambie yako ni gani?
Jeremy.
Jeremy. Na nyinyi wote mko na jina moja moja.
Just Jeremy. Moja tu.
Ah, it's okay.
Ah, zinakuwa mbili, Tashi and Jeremy.
Okay, Tashi and Jeremy, welcome to my platform. Huh? And you know what is trending right now. Hata venye tunaongea saa hii bado inaendelea kutrend. Nataka mpiane opinion yenu about Brian Chira. Ni binadamu kama sisi and he is also a content creator, right? Yeah. And you know what he normally do, what he normally does in his platform, si ndio? Sasa nyinyi, according to you, what Brian Chira did, is it the right thing yenye alifanya ama ni kitu mbaya? And you know hapa nataka unipatie opinion ukizingatia Azziad Nasenya. Azziad Nasenya, she is a brand. Unaona? So nataka unipatie opinion yako. Wewe unaona aje kuhusiana na hii story yenye sasa inaendelea na ina trend kabisa?
For me, mi naona first of all hakufanya kitu mzuri. Juu okay, as much as he wanted, okay, alikuwa anafanya hivyo ili afanye nini, ajenge jina. Okay, you don't have to compare yourself with some people juu wanafanyanga, ukiona huwezi fanyiwa kitu. Actually, like, mtu anataka kujua kwanza position yake, why did he have to go and say that? Na kwanza alikuwa wapi? Alikuwa live? Na alikuwa anaongea hivyo ama alifanya tu video? Whatever. Actually hakufanya tu kitu mzuri. Si vizuri kuingilia sex life ya mtu, na then alikuwa na anaharibu brand ya Azziad na akiharibu brand yake pia. Yeah, so it was not good.
Okay.
Angetulia tu na vitu zake. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo, akae nazo. Asiambie watu.
Hakuna shida. So Jeremy, according to you, how do you see this situation right now?
Okay, so whatever he did.
Ni nini? Mimi nakataa mic.
Okay. So vile Chira aliambia Azziad, kusema ukweli sipo, hiyo ni sex life yake. If she get fucked by 10 people ni yake. Alafu Chira hayuko kwa perspective ati yeye ni boyfriend ama ex ati ana get kuongelelea hiyo issue. Okay. Then at the same time siwezi taka afungwe anyway. He's still young like us, trying to figure it out. So aombe msamaha kwa Azziad and I guess he's ready to do that already. Kwa sababu si hata kama unajua hizi apologize kwa kitu haiko. So hata yeye anajua alifanya nini, alifanya makosa. So he should apologize. Then Azziad na yeye ni binadamu pia, amsamehe, amtoe ndani. Alafu they work together. Si ndio? Lakini Chira naye achange ways zake. Kama hahusiani na mtu asishinde akienda kufungua mdomo yake, ajifunze kunyamaza kwa shughuli ambayo haimuhusu. Yeah.
Will be a lesson to be learned. A lesson. Ameishi kufanyia watu hivyo lakini hawajakuwa wakimfanyia kitu. Akitoka huko tafadhali. Chira, our friend, change. We love you so much. Change. Anza kufanyia content poa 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 hivi watu wampende. Of course he's famous. He is.
Yeah, he is.
Actually he is. Lakini
Kwanza kutokana na ile, do you remember the first content yenye ikafanya Chira akajulikana?
Yeah.
The accident that he explained very well in very good English from Kabarak University. Yes.
Akuwe kielelezo kwa jamii in short. Kielelezo kwa jamii.
Akijaribu tu kuchange tu hivi line yake ya content tu aanze kufanya content poa. People will love him and he'll be praised. Yeah. Hiyo nje anaenda.
Mnaona Tashi and Jeremy? Kuna sasa unajua mimi unajua watu wakipitia huko sijui nini nini mambo ya kutolewa. Eric Omondi talked about it. Eric Omondi he is not, yeye is not into that. Unaona? Na watu pia unajua wanaingililia sana according to Brian Chira, alafu kisha wanamuingililia kwa watu wenye wako karibu yake. Hakuna mtu mwenye anataka kumsaidia sahi. Tukiangalia mtu kama our cutest Nduthi guy, unaona sahi watu wanasema why is he not hata hatujasikia hata ati alienda kumuona, unaona vitu kaa hiyo. And he's a very good friend na wametoka mbali from zero up to where they are. Sasa sijui nyinyi mnaona aje hapo. Sasa sijui sasa kama niulize kama is he doing the right thing ama ako tu sawa.
For me nitasema let him be. Wacha afanye chenye anataka yeye. He knows well, he knows himself, he knows well the relationship between him and Chira. So let him be.
At the end of the day, Tizian is Tizian. You never know, labda wamekosana or anything. Maybe Tizian ako busy, you never know. So, lakini I think Tizian amhelp hata kama anaweza sema ni for the last time or whatever. Amhelp kwa hii mess, lakini amwambie next time I won't be there to clean your messes. Yeah.
But in addition, haina haja, for example myself nikiwa hapa, haina haja nitoke hapa niende Nairobi kumuona, hakuna kitu nitamfanyia. Like of course mwenye amempeleka huko ni mkubwa and we know, see she's the head of the youth sijui what.
Yes.
Ni mkubwa, sasa mimi naenda namsaidia aje? Like I have no say. Really, I don't have.
Okay, sasa we as content creators from Nakuru, sasa sisi sasa tuongee sasa. Tuweke akili yetu pamoja. Juu unajua ni vizuri hata kama una ask forgiveness on the behalf. Unajua Chira anaweza ongea Azziad akose kumsikiza, lakini sisi according to us, sisi tukiongea at least anaweza sema indeed let me just forgive this boy. Juu hata watu wengi sana wamenililia na wakasema please let me just forgive and forget about it.
And let me tell you, I don't think Azziad has the right kumsamehea kama Chira hajaongea. Si ni alifanya makosa. So hata si tukienda kumtetea yeye, so okay, our part is kuambia Chira aombe msamaha na a change. That's all. Lakini hakuna venye anaweza msamehea kama yeye hajaongea. She can't.
Advice to our young youths wenye wana grow. Nimesikia pale wakisema sahii ni Chira, next ni nani na nani. Sasa sisi wenye kama bado hatujajipata kwa hiyo mtego. Hebu sasa tuwape tu, unajua mtu mdogo akiongea at least mtu mkubwa atasikia, lakini kuna tu siku atasema nani alisema hii kitu. Let me try to apply it. Unaona? Hebu tuwape tu advice. Najua sisi ni wadogo, lakini tuwape tu. Unaona, tuwape tu. Au ma youths tu wadogo wakubwa.
Okay, so for me, every youth, okay, for more so kiburi. Kiburi, just same every content creator wako na mingi mingi. And you don't have to get new followers, you don't have to use another person's name so that you can achieve great things on TikTok or in Instagram. You can do it by yourself bila kushinda ukitajataja wengine in negative ways. Yes, ongea na wengine like kufanya collaborations and whatever. But si ku clout chase hiyo kushinda ukisema maneno mbaya mbaya kuhusu watu so that they can react back, ikae kama vurugu TikTok. Actually, people don't subscribe, but they don't follow. They will always follow good content. Yeah, you can see the difference between Tizian and Chira. Tizian content yake it's about positivity, about Tizian. And you see Chira, na I'm sure Chira alianza mbele ya Tizian, the following it can say for itself. So vile society inakuona inakupenda pia, the more they will follow you, they will be happy to see you and everything.
So Chira akichange anaweza hata tupita sisi about content because he's so famous, by the way. He's famous. Watu wakiamua kumpenda like na societal perspective, Chira atakuwa na more followers na atagrow vizuri, akuwe tajiri and whatever, and we will be happy for him that way.
Okay, good.
He will change. He's a good man.
He's a very good man. Naitwa Chira. I'm Brian Chira.
As much as we are a family of content creators, please usitumie, like, don't grow your brand out of kuleta brand ya mtu mwingine chini, you see? Like tusaidiana, kama ni kupelekana juu, kupelekana juu, yes, let us collaborate, hiyo ni kusaidiana, si ndio? Lakini sasa usitumie jina ya mtu, like usi let brand ya mtu chini ili ugrow yako. Of course hata hiyo hautagrowisha actually, utakuwa tu unapea watu tu ile mind ya kukuona tu wewe venye ni mbaya, sijui nini, you have no content, you have
Anyway guys, sasa mimi ndo sasa host. Mimi according to me I'll just apologize. Mimi tu on the behalf of Chira. Sisi ni content creators and we are young. So unajua I don't know the age of Azziad and I don't know the age of Tiz, nani Chira. Sijui kama mnatoshana age. But just forgive and forget. You know Chira. Azziad, you know what Chira normally does. Anaingililianga watu. Anawaingililiaga tu. That is, I can say that is Chira's content. Juu Chira anasemaga tukae chini to create content, but in order for Chira, unajua Chira unaweza kaa tu na yeye hivi. Alafu kesho usikie amelipua mbaruti. Sasa unashtuka. Sasa Azziad, please just forgive Chira. Msamee tu. Hizi ni za ulimwengu bwana. Msamee tu, si ndio?
Ambia Chira kitu pia.
Venye ulikuwa umesema ati wewe unapenda avocado, aki Chira tafadhali ukitoka kwa jela, nunulia Azziad avocado. Avocado yenye
Ilikuwa ni Uncle Socks.
Na Uncle Socks.
avocado yenye kwa na mafuta.
Aya.
Na Uncle Socks.
Uncle Socks.
Please mpeleke na umwambie I'm so sorry sister, my big sister, forgive me.
Ya black.
Sitarudia as a prodigal daughter. Mwache tu a humble mbele yako akuletee socks na avocado ya mafuta. Ama nyinyi mnaonaje? Si avocado?
Yes, kama wewe si pesa.
Anyway, kama wewe si pesa, usinipe stress tafadhali.
Yeah.
Perus, until next time guys, nitakuwa naendelea kuuliza maswali before hii stuff iishe. But before iishe nitakuwa naenda nauliza wewe opinion yako unaona aje, Chira anafaa kuwekwa ndani ama anafaa kusamehewa? Until next time guys, subscribe, like, comment and share. Bye.